Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa hiyo ukiangalia Yanga jinsi ambavyo imeweza kutengeneza bajeti ya msimu unaoanza 24/25, nimesema ni zaidi ya bilioni 24 za Kitanzania, maana tunazungumzia B 24.5. B 24.5.
5.
Sasa turejee kwenye nini ya mwanzo ya msimu 2023/24, wamesema kwamba wametumia, matumizi yao yalikuwa ni bilioni 21 mapato hayo, lakini matumizi wametumia zaidi ya pesa ambayo wamekusanya. Sasa bado turejee pale pale, kwa sababu sawa, na ukiangalia kwenye mfumo wa serikali na kwenye wapo hivyo hivyo kwamba kwanza tunapitisha bajeti ya mwaka usiku tunapitisha, lakini wakati huo kwa wakati mwingine tunapitisha ile bajeti hata pesa hauna. Pesa ipo kwa nani? Pesa kwa mfumo wa serikali, manake serikali waga wanaanza kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa kodi, mifumo ya kukusanya mapato, lakini pia kuweza kuongeza vyanzo vingine vya kuweza kuongeza mapato ndani ya halmashauri, lakini pia na taifa kwa ujumla. Tukiingia ndani ya klabu ya Yanga sasa hivi klabu ya Yanga tumeiona matumizi yao kwa msimu 2023/24 yalikuwa ni B22 na pointi kadhaa. Leo wameongeza wakasema kwamba sisi bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 katika msimu unaoanza 24/25 ndani ya klabu ya Yanga tumetenga bajeti ya B24.5 za Kitanzania katika msimu unaoanza 24/25. Sasa maana yake ni nini? Tafsiri sahihi kwamba Yanga sasa ama uongozi wa klabu ya Yanga ulioko chini ya rais wao wana kila sababu sasa ya kukaa chini kuanza kubuni vyanzo vingine sasa vya mapato. Kwa sababu tumeshaona kwamba bajeti ya mwaka jana ilikuwa ni ndogo, matumizi au mapato yalikuwa ni madogo, lakini matumizi yakawa ni makubwa. Kwa hiyo maana yake waliongeza hasara. Inawezekana pesa ambayo hawezi kuitumia ilikuwa haipo kwenye mpango ule kuweza kutumika, maana yake inatumika hata akiba ambayo ingekuja kuwasaidia kwa pale baadaye. Lakini sasa hivi kwamba Yanga wameweka ile budget, maana yake matakwa ya klabu ya Yanga ukiangalia baada ya msimu huu kuweza kumalizika, Yanga kuweza kutangaza kuwa bingwa. Ukimsikiliza Aisha Shabani Kamwe kama afisa habari wa klabu ya Yanga, yeye alisema kabisa kwamba sisi msimu ujao lengo letu sio group stage, lengo letu sio robo finali, lengo letu ni kuweza kuingia katika hatua ya semi final. Na ndio maana sasa budget imekuwa ni kubwa kwamba hii budget ambayo wameweza kuiongeza, kuna pesa nyingine itaenda moja kwa moja kwenye kuboresha kikosi cha klabu ya Yanga ili iweze kutimia yale malengo ya klabu ya Yanga ya kuweza kuingia katika hatua ya semi final. Ndio maana sasa budget ya msimu unaoanza mwaka 24/25 imekuwa ni kubwa kulingana na kwamba malengo ya Yanga ni yapi. Lakini bado turudi pale pale kwamba kuna kila sababu sasa klabu ya Yanga ama viongozi wa klabu ya Yanga kukaa chini sasa waweze kubuni vyanzo vingine vya mapato ili kusudi wasiwe wanatumia deni, kwa sababu wanakuambia kwanza haiwezekani kwamba wewe unapata shilingi 1000 alafu matumizi yako shilingi 2000.
Sawa. Sawa, asante. Lakini inatosha kwanza hiyo?
Kimsingi wachozingatia uhitaji wa timu ni upi? Mimi nachoamini kwamba inatosha kwa sababu
Sasa twende hivi ili kusudi turahisishe swali. Yanga ana safari za nje, sawa? Za awali za klabu bingwa barani Afrika ambazo yuko nazo, lakini pia Yanga hapo hapo ana michuano ya ndani ya kusafiri ndani ya Tanzania. Naona Yanga hapo hapo ana michuano ya kwenda Zanzibar. Naona kote hiyo anatakiwa pesa na anatakiwa kulala pia. Naona Yanga hapo hapo anatakiwa asajili. Kumbuka yote hiyo kwenye kusajili, kula na kila kitu inatumika hiyo. Je, inatosha?
Kuna baadhi ya michuano, kwa mfano ukiangalia kwenye CAF Champions League hatua ya mwanzo ndio unaweza kujigharamikia hatua ya mwanzo, lakini unapoingia hatua ya makundi kuna pesa ambayo wanapewa kama timu. Kuna pesa ambayo wanapewa, maana yake sasa timu ambayo itaweza kuingia katika hatua ya makundi wanapewa kwenye kama vile ni point B point wanasema ni bilioni 2 point kadhaa ambayo wanapewa unapoingia ukiingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo yes,
Hatua makundi wana milioni 600, walikuwa na milioni klabu bingwa ni bilioni 1.
ni bilioni 2 katika hatua ya makundi.
Ilikuwa bilioni 1, naona.
Kwa hiyo maana yake nini? Ukiingia tu maana yake pale una pesa kubwa sana. Kwa hiyo hii pesa maana yake huwa wanawapa timu ili maana yake iweze kuwasaidia katika shughuli za kuweza kujiendesha. Lakini kuna michuano ambayo ukiangalia labda ndani ya ligi kwenyewe na kwenyewe sawa. Ndio maana nachoamini kwamba kupitia management ya klabu ya Yanga kwanza wameangalia kwamba tukifanikiwa kuweza kuingia katika hatua ya makundi, maana yake hiyo ndio hiyo budget ambayo itaweza kutumika. Lakini kama Yanga asipofanikiwa kuweza kuingia katika hatua ya makundi, inawezekana budget ikaweza kupungua ikafikia hata B20 au B19, kwa sababu hii budget imejumuisha safari zote na safari za kwenda nje, kula, kulala, imejumuisha kule kule kwenye budget ile, lakini pia kwenye issue ya kusajili. Kwa hiyo hapa na kwenyewe kuna uwezekano Mr. Paul ikaweza kupungua kulingana na kwamba Yanga kama akiweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya makundi, ndipo sasa budget huenda ikafix pale pale, lakini kama Yanga asipofanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi, maana ile pesa ambayo ilikuwa imepangwa kwenye shughuli za kimataifa itaweza kupungua, itatolewa kwa sababu hujafanikiwa kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kwangu mimi, maanake wao ndio wamekaa wakaona kwamba sisi mahitaji yetu kwa msimu huu ni yapi, malengo yetu ni yapi. Kwa hiyo hii budget wameangalia lengo la msimu unaoanza 24 25, ndio maana wanaweza kufikisha B24.5.
Sawa, asante sana hiyo.